Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu ndugu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana mwana wa Mungu. Unaendelea kufuatilia chaneli hii ya Uamsho wa Kanisa TV. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unaendelea kushiriki kwa kusapoti huduma hii kwa maombi yako, lakini pia kwa sadaka zako ili kutuwezesha tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe unaendelea kushiriki ujenzi wa kanisa. Mungu akubariki sana na kukumbuke wewe na uzao wako, kwa sababu tuko tunaendelea na ujenzi, tunahitaji kuanza ujenzi mahali hapa Kigoma. Ninakushukuru wewe ambaye unaendelea kusapoti kwa sadaka zako. Kutoa ni moyo, na Mungu anasema heri kutoa kuliko kupokea. Mungu akubariki sana. Okay, kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mtumwa hakai nyumbani siku zote, bali mwana hukaa nyumbani siku zote, na nikazungumzia namna ambavyo Yesu Kristo alishinda dhambi, na kama alivyoshinda dhambi, kadhalika wanaomwamini yeye wanapewa neema na uwezesho wa kushinda dhambi, lakini si tu kushinda dhambi, bali uwezesho wa kutimiza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yao. Sasa leo tunaendelea na kipengele hicho hicho cha kutengeneza ufahamu ili uweze kuishi maisha ya ushindi ndani ya Kristo Yesu. Tutasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura yake ni ya 5 na mstari wake ni wa 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Nisikilize mwana wangu, Yesu hakujua dhambi, lakini Mungu alimfanya yeye ndo awe dhambi yenyewe. Okay. Kuna tofauti kati ya dhambi na kuwa mwenye dhambi. Kuna kuwa dhambi, kuna dhambi na kuwa mwenye dhambi. Yaani Yesu ndo aliyefanyika dhambi yenyewe. Okay, kwa hivi mwanadamu anapozaliwa na mwanamke anakuwa na asili ya dhambi. Anakuwa na asili ya nini? Asili ya dhambi. Na ndio maana maandiko yanasema kwa Adamu watu wote wamerithi nini? Wamerisi dhambi ya asili. Watu wote wamerisi dhambi ya asili. Kila mtu anayezaliwa na mwanamke anakuwa na dhambi ya asili. Yaani yeye ndo anakuwa dhambi yenyewe. Yaani unazaliwa ukiwa dhambi. Lakini dhambi hiyo inaanza kuhesabika pale utakapofikia umri wa kujitambua, umri wa kujua mema na mabaya. Umri wa ndo dhambi inaanza kuhesabika. Na ndio maana ukifa hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukiwa katika umri fulani wa kuhesabiwa dhambi, maana yake wewe unachukuliwa kama mkosaji, kama wakosaji wengine. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inaanza kuhesabika pale mtu anapofika umri wa kuhesabiwa dhambi. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo, acha nikuonyeshe hapa. Mwanzo sura yake ni ya 8 na mstari wake ni wa 21. Bwana akasikia harufu ya kumlizisha. Bwana akasema moyoni, sintailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sintaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Kwa mtu anapofikia umri fulani, basi ndipo dhambi zinaanza kuhesabika. Lakini akiwa mdogo amezaliwa akiwa ni dhambi, lakini dhambi hiyo haihesabiki kwa sababu ya hajaanza kujua mema na mabaya, hajaanza kujitambua na kujua kipi anafanya au kipi hajafanya, kwa sababu akili yake bado haina matunda. Sasa mtu anazaliwa akiwa na asili ya nini? Asili ya dhambi. Ndio maana nimekwambia kuna tofauti ya kuwa dhambi na kuwa mwenye dhambi. Ni sawa na unajua, wakati mwingine sisi wahubiri tunakosea tunapoenda kuhubiri huko nje na kuanza kuhukumu wenye dhambi na kuanza kuambia acha dhambi, acha hichi, acha uzinzi. Yaani sasa unamuita mbuzi, unamfuga mbuzi au ng'ombe au punda, alafu unamwambia usile majani, punda usile majani, punda usile majani. Kwanza nakushangaa sana kwa sababu asili yake ni majani, ni lazima ale majani, ndo asili yake. Kwa hiyo tunapomwambia mwenye dhambi acha uzinzi, acha ulevi, acha nini, yani ni kweli tunamwambia hayo, lakini hiyo ndo asili yake. Yaani yeye amezaliwa asili yake ni dhambi. Yaani asili yake ni dhambi. Ili asili ile itoke, lazima apate asili nyingine. Asili nyingine isipoingia, maana yake huyo mtu ataendelea kuwa na nini? Ataendelea kuwa na dhambi. Ndio Bwana kuambia kwamba tatizo letu sisi au mimi na wewe, wewe uliokoka na mimi niliokoka, yaani tatizo letu si kwamba tulikuwa tunatenda dhambi, ni kwa sababu tulikuwa nini? Tulikuwa dhambi zenyewe. Yaani ulikuwa dhambi wewe.
Ulipopokea asili nyingine ndipo ukapokea haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe usiyeokoka, maana yake wewe ndo dhambi. Wewe ndo dhambi. Yaani ili wewe usiwe dhambi, unatakiwa ufanye nini? Ufe. Naongea Kiswahili kigumu sana. Okay. Ili Mungu atutoe kwenye hilo changamoto ambayo tulikuwa dhambi, atutoe kwenye changamoto, ilikuwa inabidi afanye replacement. Yaani Yesu mwenyewe ndo awe dhambi, alafu sisi ambao ndo dhambi wenyewe tupate haki ya Mungu kupitia nani? Kupitia yeye. Nani? Yesu Kristo, ambaye Biblia inasema alikuwa ni mwenye haki, hakuwa na dhambi yoyote, lakini Mungu alimfanya dhambi ili sisi tu ambao ni dhambi tuwe wenye haki kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Na ndio maana maandiko yanatuambia katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ni ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ni ya 3. Mstari wake ni wa 9. Maandiko yanasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Yaani uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Uzao wa Mungu unakaa ndani yake ni haki. Haki inakaa ndani yake. Kwa nini haki inakaa ndani yake? Mungu ni haki, haki, haki ya Mungu inakaa ndani yake. Kwa nini? Mtu anayezaliwa na Mungu huyo anavua asili ya dhambi. Asili ya dhambi, kumbuka, ni unapozaliwa na mwanamke unakuwa na asili ya dhambi. Unapozaliwa mara ya pili unavua ile asili ya dhambi. Yaani asili ya dhambi unapoivua unavaa asili ya haki. Unapovaa asili ya haki, automatic unahesabiwa kuwa mwenye haki na hauwezi ukatenda dhambi, kwa sababu wewe umevua asili ya dhambi. Yaani mtu aliyevua asili ya dhambi ambayo ndo shetani mwenyewe. Yaani asili ya dhambi ndo shetani. Alafu shetani pale mbele mauti. Kwa hiyo unapokuwa na asili ya dhambi, manake ndani yako kuna harufu ya mauti. Na wewe unapokuwa na asili ya haki, manake ndani yako kuna harufu ya uzima. Ndicho hicho ambacho anayezaliwa mara ya pili, maana yake amekubali kufa. Ndio maana ililazimu Yesu Kristo awe dhambi. Atakapokuwa dhambi, sikia hiyo kanuni, ila anapopelekwa msalabani tunapelekwa naye, kwa sababu yeye ni dhambi na sisi wenyewe tumechukuliana, ametubeba pamoja na dhambi yani kila mmoja dhambi, kwa hiyo akawa na dhambi nyingi akazibeba, akaenda kufa nazo msalabani. Yaani akafa na sisi. Walipokuwa wanampiga wanatupiga na sisi. Walipokuwa wanamzika wakatuzika na sisi. Alipofufuka tukafufuka naye, tukaketi naye katika ulimwengu wa roho juu sana. Huko ndo tukaketi. Kwa hiyo mtu yoyote asiyekubali kuzaliwa mara ya pili, maana yake bado yeye ndo dhambi yenyewe. Yaani hautaweza kuacha hayo, huo uzinzi, ulevi wa nini, hata kama utajitahidi. Hata kama utasema mimi nitajitahidi, nitaenda mbinguni kwa kumpendeza Mungu kwa matendo yangu. Sikiliza, hautaweza kwenda mbinguni kwa matendo yako. Hakuna mwanadamu awezaye kwenda mbinguni kwa matendo yake. Hayupo hata mmoja. Ingekuwa ni hivyo basi Kristo asingekufa, kwa sababu kuna watu walikuwa na matendo. Watu walikuwa na matendo mazuri. Kuna watu wakina Kornelio walikuwa na matendo mazuri, walikuwa wanafanya vizuri sana. Yaani ingelikuwa hivyo Kristo singelikuja kufa msalabani akateseka vile. Sasa ili wewe uweze kufanikiwa kuishi maisha ya haki ambayo yatampendeza Mungu, inatakiwa wewe ukubali kuzaliwa mara ya pili, ukubali kumpa Yesu Kristo maisha kama hujampa, na kama umempa lakini bado unaenenda kwa kufuata matendo na sheria ambazo walioenenda nazo walishindwa. Maana yake nataka nikwambie wokovu wake itakuwa ni bure. Kwa nini itakuwa ni bure? Kwa sababu Yesu amekwambia sheria, amekwambia fuata haki, ukakataa ukafuata sheria. Maana yake na utahukumiwa kama walioenenda na sheria, na walioenenda na sheria hawatoboagi. Kwa lazima uwe makini katika safari yako ya kwenda mbinguni. Na ndio maana Biblia inasema alimfanya dhambi ili sisi tulio na dhambi tuhesabiwe haki kwa yeye. Maana yake sisi tulazimu tuhesabiwe haki na Kristo. Kristo ndiye tuhesabia haki. Kwa nini? Kwa sababu alikubali kufa, akabeba dhambi nyingi, yani dhambi za watu wote, akafa nazo msalabani. Na maandiko yanatufafanulia kwamba alipokufa tulikufa naye, alipozikwa tulizikwa naye, alipokufa afufuka tulifufuka naye. Kwani lazima wewe ukubali kufa. Na ndio maana watu wengi wanapambana kuacha dhambi wanashindwa. Huwezi ukaacha dhambi wewe mpaka ukubali kufa. Yaani mbuzi hawezi akaacha kula majani mpaka afe. Akifa ataacha kula majani. Yaani mbuzi ndo asili yake kula majani, na mwenye dhambi ni asili yake kutenda dhambi. Kwa hao watu tunatakiwa kuwaita waje kwa Kristo. Wakija kuja kwa Kristo, hata ukija kwa Kristo, nataka nikwambie asili yako ile ya dhambi itaondoka, kwa sababu mwenye dhambi ambaye yuko nje ya Kristo ana asili ya dhambi. Ana asili ya dhambi. Sikiliza, Mungu anamwambia Kaini katika Mwanzo sura ya 4 na mstari wake ni wa 6 na wa 7. Anasema, Kaini, mbona uso wako umekunjamana?
Mbona uso wako umekunjamana? Mbona una ghadhabu? Ukitenda vyema utapata kibali. Ukitenda vyema utapata kibali. Ukitenda vibaya, ukitenda vyema utapata kibali. Anasema angalia, dhambi iko mlangoni na inakutamani wewe, lakini ya kupasa uishinde. Angalia Kaini, ndani yake kumejaa nini? Kumejaa ghadhabu na uso wake umekunjamana. Maana yake mtu yoyote ambaye yuko nje ya Kristo, mtu yoyote ambaye yuko nje ya Kristo, ndani yake kuna asili ya dhambi. Ndani yake kuna asili ya dhambi, na hiyo dhambi kumbuka inaleta mauti. Kwa ndani yake kuna asili ya dhambi, lakini pia ananukia mauti. Kwa hiyo dhambi asili yake ni ya nani? Dhambi ni asili ya shetani. Maandiko yanasema hapo mwanzo, huyo mwanzo alikuwa muuaji tangu mwanzo. Biblia inasema shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Alikuwa muuaji. Kwa asili ya dhambi ni shetani. Asili ya dhambi ni shetani, na shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Kwa hiyo dhambi ni uasili, kile kitu ambacho ni asili. Kwa hiyo dhambi sio matendo. Hata kama ukiona mtu anazini, anaiba, kwa sababu ndani yake kuna asili ya dhambi. Na ndio maana sikiliza, Paulo anatuambia jambo ambalo watu wengi sana wao wanalitafakari sana, na mimi huwa nalitafakari sana. Ni mtumishi mkubwa wa Mungu huyu. Ni watumishi wengi wangapi wa Mungu ambao wanasema siri zao. Huyu ni wa kwanza kusema siri. Anasema hivi, lile nilipendalo silitendi, lile nalolitenda silipendi. Ni kwa nini akasema? Ni kwa sababu ndani yangu, yani ndani ya nafsi yangu alikaa neno jema. Kwa sababu kutaka nataka, lakini kutenda hilo jema sifani, sipati. Yani ndani yake, pamoja ni mhubiri mkubwa, anahubiri mambo yanatokea, lakini ndani yake alikuwa na asili ya dhambi. Sasa ile asili ya dhambi inamlazimisha afanye kile asichokitaka. Na ndio maana nakwambia wewe unapokuwa na asili ya dhambi utafanya kile kitu ambacho hata ukitaki. Ndio maana unakuta mtu anatamani kuacha uzinzi, hawezi acha. Anatamani kuacha pombe, hawezi kuacha, kwa sababu ndani yake kuna asili ya dhambi. Ili hiyo dhambi iweze kuondoka, lazima ukubali asili nyingine iingie ndani yako. Ni asili gani hiyo? Asili ya haki. Asili ya haki inapoingia, maana yake unapata uzima ndani. Na hiyo asili ya haki, kumbuka, ni kukubali kuzaliwa mara ya pili, yaani kumkubali Yesu Kristo aingie ndani yako, kwa sababu asili ya Mungu ndo uzima wenyewe, ndo uzima wenyewe. Unapoingia ndani ya mtu, huyo mtu anazaliwa mara ya pili. Na nikwambia kabla ya hapo, huyo mtu anakuwa na asili ya ibilisi ndani, na anapokuwa na asili ya ibilisi ndani, anakuwa na mauti ndani yake. Na ndio maana Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, katika Yohana 8:44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda, maana yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Maana yake ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa nini? Asili ya baba yenu ya dhambi ndiyo mnayo ndani. Asili ya baba yenu ndio mnayo ndani ya uuaji, lakini alikuwa muongo tangu mwanzo, na asemapo uongo anasema yaliyo yake. Maana yake asili nyingine ya uongo, asili ya hapa mdomo. Unakuta wewe uko tayari kusema sema watu ovyo, uko tayari kuambia watu wengine uongo, uko yani, maana yake unaongea kile ambacho ni asili ya baba yako, na hicho ndicho kiko ndani, na uko tayari kudanganya. Hata mume wako unamdanganya, hata mke wako unamdanganya, kanisani kwako unadanganya, na wachungaji wengine unawasema, watumishi wa Mungu unawasema, unagonganisha yule na yule, yule na yule, kwa sababu asili yako ndani ni asili ya baba yako. Kwa sababu watu wanapokeaga asili. Kila mtu aliyezaliwa alipokea asili. Sasa ile asili ili iweze kutoka asili, ni lazima ukubali kuzaliwa mara ya pili. Unapokubali kuzaliwa mara ya pili, unaondoa ile asili. Na kama hujazaliwa mara ya pili, nataka nikwambie una asili bado ya ibilisi. Na kama una asili bado ya ibilisi, basi ndani yako una harufu ya mauti. Na kama una harufu ya mauti, kumbuka mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na kama una harufu ya mauti ndani, basi ujue sehemu yako ni mbaya utakapokufa katika hiyo hali. Lakini kama uko tayari sasa, wewe ambao hujaokoka unayenisikiliza, ni vizuri kabisa ukakubali kuiondoa hiyo asili kwa kuzaliwa mara ya pili, kwa kumkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana unavua ile asili ya dhambi. Yesu anakupa uwezesho, kwa sababu Yesu amejaa neema na kweli. Amejaa neema na kweli. Anakupa uwezesho wa kushinda dhambi, lakini pia kuishi maisha ya ushindi siku zote za maisha yako. Kwa nini? Unapoendelea kukataa hii neema, maana yake utaendelea kuwa mtoto wa Ibilisi. Na unapoendelea kuwa mtoto wa Ibilisi, utakuwa ni mwepesi sana wa kuweza kuongea vitu ambavyo ni vya Ibilisi, kwa sababu Ibilisi anapenda vitu vya uongo, kwa sababu Ibilisi anapenda mauaji, anapenda mauti, mwizi aji ili achinje, kuua na kuharibu. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, lakini kisha tuwe nao tele. Hiyo ndo kazi ambayo Yesu alikuja atupe uzima, lakini tuwe nao ni tele. Lakini mwizi ambaye ni Ibilisi amekuja ili achinje, kuua na kuharibu.
Ndugu yangu, nataka nikwambie jambo la msingi. Yesu alifanyika dhambi ili wewe na mimi tusiwe dhambi tena. Kwa nini? Tuwe wenye haki, tuzaliwe mara ya pili na tuwe wenye haki. Na ndio maana nakwambia sasa lazima ukubali kukaa ndani ya Kristo Yesu ili Yesu akushindie dhambi. Na ndio maana nakwambia hivi, mtu yote aliyezaliwa mara ya pili hatendi dhambi. Kwa nini hatendi dhambi? Kwa sababu ndani yake kunakuwa na asili ya haki. Na kama ukiona bado unatenda dhambi na umezaliwa mara ya pili, basi badilisha ufahamu wako na mtazamo wako na fikra zako zimfananie Kristo. Kama Paulo anavyosema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Hakikisha unaiga namna ambavyo Yesu alikuwa na mtazamo wa dhambi, alivyokuwa anaziangalia dhambi. Anasema shetani, anasema yuaja mkuu wa ulimwengu lakini hana kitu kwangu. Hakikisha shetani hana kitu kwako. Hakikisha shetani hana chochote kwenye ufahamu wako, kwenye akili yako. Uwe na mtazamo tofauti na kuamini ya kwamba Kristo nilikufa naye, nikafufuka pamoja naye. Hivyo mimi siwezi kutenda dhambi tena, siwezi kuishi katika dhambi tena, kwa sababu mimi siko chini ya sheria, bali niko chini ya neema. Ukiwa na mtazamo tofauti wa kuitazama dhambi na haki, nataka nikwambie shetani hatakugusa na atakukimbia na atakuogopa, kwa sababu anafahamu. Biblia inatuambia unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile unavyojiona ndivyo utakavyokuwa. Ukiona una mwenye dhambi, basi utakuwa wewe ni dhambi mwenyewe. Ukijiona mwenye haki, basi hata wengine watakuona vile ambavyo utakuwa unajiona. Mungu wa mbinguni akubariki. Nitaendelea kukuletea tena fundisho hili la utakatifu. Kumbuka tuko tunazitafuta dhambi popote pale zilipo, ili mwenye haki aishi kwa imani. Karibu sana, uendelee kufuatia chaneli hii, utajifunza zaidi na zaidi, lakini pia usisite kusapoti huduma hii, lakini pia usisite kama Bwana atakujalia na atakugusa kushiriki ujenzi wa kanisa kwa chochote kile ambacho Bwana amekupa. Utakuwa umechagua fungu lililo jema. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.